Wilting na nyingine zipo, lakini kwa sababu lengo ni root knot nematode, zimo humu nodes hizi humu zinaonekana hivi vifundo hivi ni nematode. Anaitwaje kwa Kiswahili? Funzo wa vifundo. Wanajua funzo wa vifundo ndiye mnyoo wa vifundo au ni funzo wa vifundo?
Tunaita hivyo hivyo nematode, tushazoea.
Nematode wafahamu haya. Mnakuwa mwamo humu wana affect mtu, unaona saa ingine ndo kama hivyo, una dalili zake jamani, si unanyauka, mizizi yenyewe haina ubora.
The field maybe not high as
Ehe, kwa sababu wanakuwa wanavuta zile nutrient.
nematode. Measures.
Nutrient wafahamu, unaelewa?
Sodium. Kama mbolea nini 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 na vitu vingine.
Kwa Kwa wadudu walioko hapa nani pathogen walioathiri ni root knot nematode ambao wanasababisha saa ingine mmea kusinyaa, kufanya hizi.
Ah, huyo atafaulu.
Dalili zake kubwa ni hizi. Alafu chengine kwa sie tulosoma darasani, anasema root knot nematode kuwaona wanakuwa observable, kuwaona inakuwa ni rahisi kwa sababu si unaona hizi symptoms zake nodes. Lakini wale ambao ni kataja wengine, wale ambao kulingana na ile mobility yao, wale ambao ni migratory wanasafiri, si rahisi kuwaona sehemu. Humu wamo wengine wanatoka hapa anatembea kwenye mzizi, ndani ya mzizi, kwa mpaka mzizi huu uchukue labda ukatwe ukaonekane kwenye microscope.
Kwenye maabara au waone naked eye.
Na dalili yake ukiukata unauona kuna hole pengine au kuna black spot ndani yake zimefanyika kutokana na vile sehemu ashaukula.
Au zile seli zile.
Au solution kwenye cells. Nice. Mwingine ambaye
Yeah.
kapata zaidi
上蚜虫 aphids.
王博，王博，金云，王博，这边有蚜虫看一下。
matibabu yake ya hizi
It's aphids. 这都是蚜虫吗？Aphids.
kilimo hai
红色的蚜虫。
是的。
organic, hiyo
Aphids。
organically, hamtaki mtumie chemical.
Yeah.
Si
Propagation.
它是卵是吧？
So once this field, the nematode occurred, we needed to take some measures to control it, because if you continue to planting the
这个是
nitamuuliza.
eggplants or tomato or other susceptible crops,
Spread.
Ah, okay, hiyo ya kwanza.
maybe the population, the density of the nematode may become more and more. So right now, the field, the root nematode in this field maybe is not a big problem for eggplants, but maybe after 2 seasons, 2 or 3 seasons, the population may be dramatically increased because there are always some susceptible crops in the field. So we need to use some rotation, or maybe you need to spray some nematicide, or we just using some resistance crops.
Yeah.
Yeah, I said in solanaceae crops, vegetables, for example, eggplants and tomatoes, some varieties have resistant genes. Yeah, maybe I think in Zanzibar, the nematode, root nematode species maybe mostly are the southern root nematode. It means Meloidogyne incognita. Incognita, this nematode species cannot parasite on the resistant eggplants or tomatoes. But I don't know in Zanzibar is there any institute or college who studied the work to evaluation the varieties of the resistance level? Is there any college or researchers who there
Institution for seed, only
Institution to
who only for see?
for seed.
Yeah.
Seed technology.
Seed.
Yeah. We needed to doing a field evaluation of different varieties. Maybe we can screening some resistance, and then in next season we can many crop these varieties, so we can keep the lower density of the root nematode in the field. But if you continue planting some susceptible, some easily attacked by the root nematode, maybe the density will
Adult, when she came and lay an egg,
Nahisi kashatujibu hapa, lakini anasema kwa control yake sana inakuwa ya kwanza ni kuchagua ile mbegu ambayo itakuwa ina resistance.
Kinzani, mbegu kinzani.
Mbegu kinzani na haya maradhi ya root nani nematode na wadudu nematode na maradhi.